Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo la msingi sana. Nadhani wengi mnafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura, Diamond Platnumz na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Nasibu Abdul pamoja na Zuhura bwana ni wanandoa, ni mke na mume. Na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kustruggle sana kuhakikisha yale mahusiano yanafika pale ambapo ameweza kufikia. Haikuwa rahisi sana, ilikuwa ni jambo ambalo ni gumu sana kwa sababu alikuwa anapingwa vikali, alikuwa anapigwa sana vita, alikuwa anaambiwa ni king'ang'a, ni king'ang'anizi, mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo hapendwi. Diamond Platnumz hampendi, lakini Zuchu anang'ang'ania, ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo. Lakini mbaya zaidi, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ndio walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha yale mahusiano kwa gharama yote ile hayadumu. Ikiwepo Mama Dangote ni mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi kijana wake Diamond Platnumz anaachana mara moja na bibie Zuhura, japokuwa hakuweza kufanikiwa. Mama Dangote alikuwa anamuona Zuchu kama takataka hivi, kama ni uchafu, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa inafika time mpaka anamtamkia kauli ambazo sio nzuri Zuchu na kumwambia kwamba huwezi kuwa na mwanangu, utakuja kujutia na nini, vitu kama hivyo, huna hadhi ya kuwa na mwanangu. Lakini Zuchu licha hayo yote hakuweza ku give up na kuwa disappointed na kukata tamaa, aliendelea kung'ang'ania hivyo hivyo licha kama anamuita ng'ang'anizi. Aha, watu walifika mbali na kusema kwamba hana hadhi, hana sura nzuri, hana shape, shape lake ni flat, Diamond hawezi kuwa naye hata kidogo, ipo siku tu wataachana. Na ni kweli ukitaka kucompare muonekano wa nje wa Zuchu na baadhi ya wanawake ambao Diamond Platnumz miaka ya nyuma ashawahi kuwa nao kwenye mahusiano kama kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, ni watu ambao muonekano wa nje Mungu ameweza kuwajalia kwa kiasi kikubwa sana ukitaka kucompare na Zuchu. Zuchu ndio ni mzuri, lakini kuna baadhi ya wanawake ambao Diamond Platnumz miaka ya nyuma ashawahi kuwa nao kwenye mahusiano, kwa uzuri tu huwezi ukalingana nao hata kidogo. Ndio maana watu wakawa wanasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, hana shape, hawezi kuwa na Diamond Platnumz, vitu kama hivyo. Lakini Zuchu licha ya hayo yote bwana hakuweza ku give up, hakuweza kuwa disappointed na kukata tamaa, alivumilia tu na kuwa na Diamond Platnumz na kuamini ipo siku wawili hawa watakuwa wanandoa, watakuwa mke na mume na wataanzisha familia, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea. Zuchu bwana, uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake imeweza kumlipa. Wanasemaga siku zote subira yavuta heri na mvumilivu hula mbivu. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa bibie Zuhura, hatimaye ameweza kuolewa na Diamond Platnumz na kuwa mke na mume rasmi kabisa. Na Zuchu bwana ni mjamzito. Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz, japokuwa hajaweza kutuweka hadharani. Alikuwa anaposti baadhi ya picha ambazo zinaleta mkanganyiko, contradiction, watu wanashindwa kuelewa kama ni kweli ni mjamzito au la. Lakini pia alipoweza kuhojiwa kwenye moja ya interview kwamba vipi ni mama kijacho au vipi, lakini alisema no comment, siwezi kujibia hilo swali. Inshallah Mungu akitubless basi tutaweza kupata huyo mtoto, lakini hakuweza kujibu moja kwa moja kwamba ni mjamzito au la. Lakini Baba Levo ameweza kutufumbua hapo jana na kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito na anatarajia kujifungua mtoto wa kiume, kwa sababu vipimo vimeweza kusema hivyo kwamba Zuchu bwana mtoto ambaye yupo tumboni ambaye anatarajia kujifungua ni mtoto wa kiume. Nadhani wengi wanafahamu kama mama wajawazito kuna kuwaga na vipimo ambavyo wanaweza kupima mtoto amekaaje tumboni, lakini pia jinsia ya mtoto kaweza kuifahamu kupitia hivyo vipimo. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Zuchu bwana anatarajia au anategemea kujifungua mtoto wa kiume, dume kabisa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu bwana ni mama kijacho kweli, japokuwa hajaweza kutoka hadharani, lakini Baba Levo ameshaanza kutusanua kwamba Zuchu kweli ni mama kijacho, anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, basi chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo la msingi sana. Una maoni gani juu ya ujauzito wa bibie Zuhura? Una drop comment yako hapo. Lakini pia mahusiano kiujumla ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, vipi unadhani yatadumu au hayatadumu? Kwa sababu hapo awali alikuwa anasema kwamba hapendwi na nini vitu kama hivyo, lakini mimi na wao hatufahamu kama wanapendana au hawapendani. Lakini Inavyoonekana ni kwamba wawili hawa wanapendana kwa sababu tumeona vile ambavyo wana show love. Pia Zuchu amekuwa akimkea sana Diamond Platnumz, akimappreciate sana vitu kama hivyo. Ni dhahiri wawili hawa wanapendana kwa dhati kabisa. Una maoni gani juu ya hili? Usisahau kuacha comment yako, lakini subscribe pia uwe mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo. Bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.